Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia maneno mazuri ni sadaka, yaani kusema maneno yenye manufaa kwa watu, wewe unakuwa katika fungu la waliotoa sadaka. Wasemaji wote kwa kweli mmetupa sadaka iliyokuwa nzuri, tumejifunza mengi, na munasaba wa hilo ni kuunge mkono Bi Laila kwamba ni kweli wanasayansi wengi wanamsoma Mtume na wanaisoma sana Qur'ani. Kwa mfano hata haya maneno alkalimatu tayyibatu sadaqa ni msisitizo wa Mtume kwamba tuwe na tabia ya kuzungumza maneno mazuri, kwa sababu maneno mazuri ni sadaka na ni chanzo haswa. Kukosa maneno mazuri ni chanzo cha kumomonyoka maadili na ni chanzo cha kuvunjika kwa amani. Ngoja nikurudishe kwenye fani yako ya saikolojia Bi Laila kuhusu maneno mazuri. Watu wa saikolojia wanasema positive words activate the cognitive level of the brain, while negative words deactivate the cognitive level of the brain. Kwa ufupi tu ni kwamba maneno mazuri huwa yanautengeneza ubongo na anarutubisha fikra kwa ujumla wake. Maneno mabaya yanauharibu ubongo. Kwa hiyo nyinyi mliotoa mada kuhusiana na maneno mmetoa sadaka kubwa sana, mlikuwa kwenye ibada kubwa ya kutupa sadaka. Nilifurahi sana pale mada yako nikianza na Bi Laila wa mwisho kwamba kila kitu kiwe kati kwa kati. Namna yako ya uwasilishaji ulikuwa husemi, hutuambii kwamba mmomonyoko wa maadili ni vipi, lakini unachotuambia mada yako nzima ilikuwa inaeleza hiki, kama huna basi huo ndio mmomonyoko wa maadili na ni sababu ya kukosa amani. Kumbe hata jambo kuwa kati kwa kati, ukisema useme kati kwa kati, ukila ule kati kwa kati, bila shaka hata ukitembea utembee mwendo wa kati na kati. Sijui ukikaa unakaaje kati na kati. Lakini hii kati na kati hii ni kuunge tena mkono kwamba wewe umezungumza upande wa saikolojia, lakini ukirejea kitabu kinachoitwa Al-Istidhkar, Istidhkar sasa huko ni upande wa kina mashehe huku kwamba ni sherehe Al-Muwatta ile ya Malik, ya Imamu Malik. Ndani yake Abdul Barri anasema kwamba khairul umuri awsatuha. Hii sio hadithi ya Mtume, ni maneno ya hukama, maneno ya watu wenye hekima kwamba bora ya mambo ni ukati na kati wake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia yake ilikuwa ndio hiyo ya kati na kati. Ndio maana ukimsoma Ummu Ma'bad akielezea umbile la Mtume anasema hata umbile lake hakuwa mrefu wala mfupi, hakuwa na kitambi Mtume, hakuwa na kichwa kikubwa wala kidogo, cha kati na kati. Maana ukiwa na kichwa kidogo sana utachekesha, na ukiwa na kichwa kikubwa pia utachekesha. Kwa kati kwa kati. Basi almuradi hii kati kwa kati ulikuwa unaizungumza ni asili ya maadili, kwa sababu na ndio unajua kumomonyoka maadili, hata ukiwa mnene wa kupindukia unamomonyoa maadili. Si kama unajua hili. Sisema na hata mimi mnene, lakini kuna ule unene ambao hata wewe mwenyewe unajituhumu kwamba sasa nimezidi. Ni mbaya kwa sababu Unapunguza fikra. Katika hii kati na kati, ukisoma Minhajul Abidin, Imam Ghazali anatuambia albitnatu tudhhibu alfitnata, yani ile kula sana kule kunaondosha uwerevu, kunapunguza akili. Sasa ukimsoma profesa wa Mark Mattson wa chuo kikuu cha Harvard amewahi kuizungumzia dhana hii katika saikolojia, akasema kwamba mtu akiwa anakula sana huwa hata uwezo wake wa akili unapungua. Kwa ndio maana hii dhana ya kati na kati, na unajua mtu akipungua sana akili ndio maadili anaanza kumomonyokea hapo hapo. Lilokuwa la maana ataona si maana, lilokuwa hatari ataona si hatari. Kwa hiyo mmomonyoko wa maadili pia unaanzia hapo hapo. Kwa ujumla, mmomonyoko wa maadili na Mtume Muhammad na uvunjifu wa amani ni mada iliyokuwa pana, ambayo kwa kweli ni akili kubwa imetumika. Mara nyingi mimi nawaambia watu Sheikh Walidi ni mmoja wa watu wenye akili nyingi sana. Hili ni jambo la akili kubwa sana Sheikh Walidi, kwa sababu umefanya kitu kikubwa katika watu wa saikolojia, umewapa watu, yani huu ni msingi wa kutengeneza jamii iliyokuwa bora. Watu wa saikolojia wana jambo wanasema kwamba ukitaka kujenga jamii iliyokuwa bora, basi ujali mchango wa mtu na akili ya mtu na fikra ya mtu katika jambo. Hapo umemjali kila mtu na fikra zake. Kuna watu wa kada mbalimbali, kuna watu wanaoisaidia jamii hapa kupambana na madawa ya kulevya, wapo katika hadhara hii, ukaona nao wawe ni mchango kuwepo kwao tu. Wakitajwa kwamba wako watu wa namna hii, tayari ushajenga jamii. Kwa hiyo unatufundisha sisi wanafunzi wako kwamba tuwe na tabia ya kuunganisha jamii na kila mtu uijali akili yake. Hapo umejali akili za watu mbalimbali. Umejali akili za watu mbalimbali. Tumestafidi sana kutoka kwa Ali Mayai ambaye kwa kweli baada ya kusikia maelezo yako hapa, mimi nitapenda siku zote nikuite captain. Captain Ali Mayai, kwa sababu amekuwa captain wa CDA, captain wa Yanga, captain wa timu ya taifa. Hizi captain tatu ukazikusanisha na msikiti. Mimi nikaona kwamba Ali Mayai mkurugenzi alihusanisha na msikiti, kwa maana ni kwamba kumbe kuona pia ni chanzo cha kujenga maadili au kuharibu maadili. Vile msikiti uko uwani tu, kwamba ukitoka unaingia msikitini, hata kama ulikuwa huswali, lakini ulikuwa unaswali bila shaka, lakini hata usingekuwa unaswali, vile tu kwamba kuna msikiti imekufanya CDA wakuone unafaa kuongoza wenzako, Yanga wamekuona unafaa kuongoza wenzako, na timu ya taifa imekuona unafaa. Kwa hiyo maadili, moja ya sehemu ambayo ni muhimu ni msikiti, kuwepo misikiti, nyumba za ibada. Lakini si hivyo tu, wewe ni mtu wa kimadrasa. Madrasa wewe hapo umethibitisha kwamba madrasa imekupatia ukapteni CDA na Yanga na timu ya taifa. Watu wasingekuona unafaa, kumbe ni kutokana na yale maadili ya kimadrasa uliosomeshwa na babu yako. Kwa hiyo chimbuko kubwa la maadili yetu, ndugu zangu, tushirikiane Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwamba madrasa zipewe nguvu sana, kusomeshwe watu, wasomeshwe hofu ya Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu, hata kama ni mchezaji mpira utakuwa hii anti-doping alikuwa anazungumza Ali, hii kampeni ambayo wameanzisha anti-doping, kupiga vita kutumia madawa kwa wanamichezo. Na nadhani mnapiga vita kwa sababu moja itakuwa ule ushindi wake atakuwa sawa sana mtu aliyesema uongo, ambao Mtume anakataza uongo. Kakimbia kashinda, kumbe si kweli, ni uongo ule, na Uislamu unakataza uongo.
Lakini pia nafahamu kwamba kuna madhara ya zile dawa kwenye mwili. Kwa ile afya yenyewe itaharibika, ikimomonyoka afya, mtu huyo hawezi kupata amani. Lakini kuna jambo zuri, kanuni moja. Kumbe mimi hapa moja ya jambo lilofaidi, Sheikh Walid umechangia sana hili na mimi nimechukua. Kumbe kuna kaida huku pia kwenye michezo, kumbe kuna kaida. Sisi tunajua kuna kawaida usuli zile na kaida za kinahau na kaida za nini, kila fani na kaida. Kumbe hata kwenye michezo kuna kaida. Nimechukua hii kaida inayosema ethics is not everything but ethics is only thing, kwamba maadili sio kila kitu, lakini maadili sio kila kitu, lakini maadili ndiyo kitu ambacho ni cha pekee, ndio kitu cha pekee kinachohitajika kwenye michezo, maadili. Na nilikuwa nawaambia wenzangu, ukiona mchezaji kafunga goli na watu wanamshangilia, watu wanampenda, ufahamu kwamba lile goli hajafunga yeye, amefunga maadili yake. Huyu si mzinifu. Mchezaji akiwa mzinifu huwa hawezi kufanya vizuri. Mchezaji akiwa mnywaji pombe hawezi akafanya vizuri. Akivunjika vunjika, yeye utanisaidia. Tuambie mpaka kwa hata kama mwepesi wa kuvunjika, jua huyu mzinifu. Kwa unakuta kwamba yale yale maadili aliyoyakataza Mtume Muhammad, aliyosisitiza Mtume kwamba watu wafuatane nayo, hata kwenye kada ya michezo ipo. Michezo ni ujana, na kama michezo ni ujanani, basi ujana ndio senta ya furaha. Kwa mada aliyozungumza mwanangu hapa, na kwamba ujana ndio senta ya furaha, na ndio maana michezo iko ujanani. Michezo ni furaha tu, ni burudani, lakini hai inaonyesha kwamba furaha ipo ujanani. Kule kwenye Muqaddimatu Tulabi, soma shekhe kule Muqaddimatu Tulabi, wakati tunasomeshwa ya nahau ile ya Sheikh Muhammad Ayubu rahmatullah alayhi, kuna ile maneno aliyoweka mazuri, laita shababa yaudu yauman fa ukhbirahu bima fa'ala al-mashib. Ile bila shaka ni bima fa'ala nil mashib. Kuna ijazo hafi hapa. Natamani ujana ungerudi siku moja tu, nikaupa habari vile ulivyonifanya uzee. Natamani ujana urudi japo siku hiyo, niueleze huu ujana uzee namna unavyonifanya, kuonyesha kwamba maisha ya mwanadamu thamani yake iko ujanani na furaha yake iko ujanani. Na ukizungumzia maadili unapambana na tabia za vijana. Kwa hiyo umri haswa thamani yake ni ujanani. Hata Suratul Fatiri aya 37 kule, kama utaichunguza vizuri, ile inazungumzia uzembe kwenye ujana. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wajaakum nadhir. Hivi sikukupeni umri nyinyi? Watu wakiingizwa motoni, wakati wanalalamika kuingizwa motoni, waombe Mwenyezi Mungu kwamba awarudishe katika dunia. Mwenyezi Mungu atawaambia, si yakupeni nyinyi umri ambao yatadhakkaru fihi man tadhakkara, anakumbuka ndani ya umri huo mwenye kutaka kukumbuka, ukifanya tadhakari ya talab. Kwa hiyo hapa kuonyesha kwamba ujana ndio nyenzo kubwa. Lakini la mwisho, ukikumbuka Imamu Shafi rahmatullahi alayhi, Imam Shafi alipopelekwa na mama yake kwenda kusoma kwa Imamu Malik, akaulizwa maswali chungu zima na Imam Malik, kila anachoulizwa anajibu tu, na ni mtoto mdogo.
Alimwambia kitu ambacho kitamfaa ujanani, ile mada ujana,